पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है।
Baby wangu. Yaani mtoto leo.
Atakuwa nani?
Sijajua hapo, sijui. Mwangalie. Sasa sikia huko vizuri.
Nani?
Ah, Valo hapa.
Valo ndo nani?
Ah, rafiki wa kaka yenu.
Rafiki wa kaka yetu.
Eh.
Wataka nini?
Ah, nimekuja na mazungumzo naye kidogo.
Kaka hayupo, ametoka.
Sasa mimi na mazungumzo naye makubwa, so naweza nikamsubiria?
Mpo ngapi?
Ah, niko peke yangu.
Uko peke yako?
Eh.
Sawa. Pita mlango wa uani.
Ah, kwani mlango una nini?
Sasa huu mlango mbovu, pita uani. Maswali ya nini tena?
Mbona mimi nauona mlango upo sawa tu.
Sasa blaza, utapita uani au utataka kujaje?
Ah, basi.
Natoka wale wakupiga.
Vipi?
Safi.
Kawaida.
Kama kawa.
Umesema unaitwa nani vile?
Anaitwa Valo.
Ah. Aha. Una shida gani unasema?
Hapa nimekuja kumfuata kaka yenu kwa kidogo na mazungumzo naye.
Mimi nadhani kama nilivyokuambia, Blaza ametoka. So unaweza ukaenda next time ukaja kumuulizia tena.
Usijali, naweza kumsubiria.
Anasemaje vijana?
Huyu amekuja kumuulizia blaza. Sasa nimemwambia blaza kwamba ametoka. Amesema atataka kumsubiri.
Mtaka kumsubiri?
Haya.
Mwache msubiri. Tunataka kumsubiri?
Haya.
Eh. Sawa, msubiri.
Basi karibu.
Haya, asante.
Mwache vijana.
Karibu blaza.
Asanteni.
Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Valo.
Ah, hapana. Kwa hiyo wewe na blaza ni marafiki wa muda mrefu sana.
Wa kitambo sana.
Nikuulize swali.
Auliza.
Hivi ilikuwaje kazini kwenu, yaani ilitokea changamoto gani mpaka akaamua kumfilisi kaka? Fenicha zote hapa ndani wamechukua, wamechukua gari. Yaani ukiangalia 90% ya vitu vyake humu ndani vyote wamebeba. Kulikuwa na shida gani?
Kiufupi kaka yenu alizingua. Unajua sometimes dalali anatika akili nyingi sana. Sasa kaka yenu kaenda kumdalalia mwanajeshi kuhusu chumba. Kachukua hela zote. Dakika mwisho kaja akapotea. Kwa hiyo hiki ndio chanzo cha kuja kumfilisi vitu vyote vya ndani.
Dalali?
Kwa hiyo ina maana blaza yeye alijifanya mjanja, si ndio eh? Kwa hiyo akaenda akawadalalia wanajeshi, akachukua pesa zao, akakimbia. Na ndio maana wanajeshi wao wakaamua kuja kumfilisi.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi sawa, endelea kumsubiri.
Sasa sikia, mimi nadhani wewe hapo endelea kuangalia TV. Sisi ngoja tuende ndani kidogo, kuna mambo kidogo inatokea sawa.
Sawa.
Msubirie, kama unataka maji nikuletee au?
Sawa.
Nikuletee maji?
Unaweza kuletea.
Basi sawa. Hivi kaka unamuelewa kweli yule?
Sikia, mimi yule mwenye simuelewi kabisa. Yaani simuelewi mwelewi.
Cha kwanza, kaka yetu si ni daktari. Yeye anatuambiaje kaka yetu ni dalali?
Na mimi nilikuwa namuuliza tu maswali ya kumtega tega. Maona pale nilipokuwa na mjaji, namuingiza kingi huku anaingia. Na wewe ukamuuliza pale akaingia kingi. Sasa huu mimi nahisi utakuwa mchongo.
Na mchongo anaofanya sio.
Kama sio wale tuliowapa mwili. Au itakuwa majirani wametustukia.
Hilo nao neno kaka. Ila sasa nikwambia akijaribika kitu. Kama watu fanya michezo, basi hapa umeingia cha kike.
Safi. Mimi unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi nikiwa na wewe na enjoy, najua hapa master plan. Wewe ndo master plan wangu. Sasa ule unaona ule ni mchongo. Na kama ni mchongo, je, wewe kama master plan una plan gani ya kuifanya ili tulikomeshe hili swala?
Ile sumu ya panya kwani iliisha siku ile?
Ah. Ile ambayo iliweka kaka, si ndio? Ile bado ipo. Ipo.
Sasa nikwambie. Kalete ile sumu ya panya kati na glasi za maji 3. Alafu tutaenda kumuonyesha pale sebuleni.
Sasa sumu ya panya na glasi tatu ndo nitakufanya nini?
Yaani hizo glasi 3 tunamaanisha weka maji. Alafu njoo nazo humo ndani.
Plani yako ipi?
Kwani hapo unashangaa nini? Wewe nikwambie kalete glasi 3 na hiyo sumu ya panya kalete njoo nazo huko. Alafu ndo utajua mimi nitakufanyia.
Basi mama plani, mimi sikupingani. Ngoja nikachukue nilete hapa nione mafrechi yako.
Nenda basi.
1 minute.
Yaani kama alitaka kutupangia michezo hapo amekwama.
Hivi yule dogo mlomtuma hapa aende akamwite mume wangu, mnamwamini kweli yule?
Yule sisi tuna uhakika naye kwa sababu tunamwamini. Yule ni mtundu mtundu. Hii michezo ya hatari hatari kashaifanya sana. Kwa hiyo hakuna kinachomshinda. Wewe vumilia tu.
Ile namba ile, wewe unamchukuliaje huyu?
Hivyo madogo mnawajua? Mimi ndo naishi nao mule ndani. Nawaelewa A to Z. Kwanza hawaogopi kitu. Kama walitaka kuniua mimi, eh? Watashindwa kumuua yule?
Sema kweli mwanangu. Huu mchezo hatari mwanangu. Tusimamini sana. Tusije tukamwekea mtu uhakika kumbe mambo yashamzidia, mambo yamefika hapa kooni.
Ah, kuna bwana yule ninja. Wewe umemsahau vipi bwana? Yule ashawahi kufanya matukio hatari yule. Yule ninja, wewe unamchukuliaje? Hajawashinda wale madogo wale tu hapo, madogo gani hao?
Yule kweli mwamba yule.
Ah, yule mwamba mwanangu, wewe umemsahau nini?
Kwani simu anayo?
Simu anayo. Kwa nini asiwe na simu sasa?
Mpigieni basi kama ana simu.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kumharakisha. Maana tukimpigia simu kama tuna mdisturb tu, tunamharibia mipango. Tumuache tu aendelee kukamilisha jambo. Yule hana shida. Wewe ondoa wasiwasi. Mimi nakuhakikishia sasa hivi anamaliza jambo.
Haya, sawa.
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kwa taifa la kesho. Badilika, badilika.
Lete sumu.
Ah.
Sumu ya panya iko wapi?
Sawa.
Nitakusahau.
Sasa ukitia nyingi sana sitaonekana. Atakuwa juu hiyo.
Wewe tulia.
Haya sawa.
Jihangaishe na wewe utie huko.
Haya.
Au lamba kidogo uone kazi yake.
Utakuja kuniua na mimi? Sasa ukiniua mimi nani anakuwa mpenzi wako? Au hizo raha za dunia utazipata?
Wanaume wote.
Ah. Basi ongezea ongezea hata kidogo.
Tulia. Hii inanitosha. Sasa nikwambie. Wewe usinywe. Unaona hii misumusumu tunashika mkononi.
Ah, kweli mimi nimeshika mkono na hapo umefanya fanya hivi imekumwagikia.
Unaona? Unaona sasa tukiweka midomo unaweza nao ukafa. Mimi sinywi.
Na wewe na ulivyochanganya hivi.
Mimi unafanya fanya fanya hivi tu kidogo.
Sawa master plan. Na sasa na umezidi umechanganya karibu karibu. Haya twende. Kwa hapo tunazuga tu.
Hamna shida. Yaani tunazuga haunywi kweli.
Sawa. Ifuta futa huko. Humu itaonekana hiyo pembeni. Humu.
Twende. Hapa tumeona tusikuache peke yako. Na kama mkulete maji na sisi tuje tuangalie wote tukusubirie wewe kaka.
Sawa sawa, usijali, usijali.
Manake bwana hapa sisi kwetu bwana friji hakuna. Friji lilikuwepo limesombwa. Unaona kwa tukaona tuje hata na maji kidogo angalau tupoze poze kwa huku tukiwa tunaendelea kumsubiri kaka.
Usijali, usijali, usijali.
Maana tumeona hata shida tena kwenda kununua soda, unaona sijui tena dukani yenyewe.
Kawaida.
Basi poa.
Hiyo bwana sasa hiyo.
Kama umefanya vibaya.
Tumbo. Basi labda kunywa maji, endelea nani kidogo, labda kidogo litapoa. Linazidi linazidi. Vipi? Au kunywa maji?
Bana bana bana.
Na kuchapa na kupiga na kuonya, na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa, mimi ndiye kaka mkuu.